Ilikuwa ni kama sauti ambayo ilikosa matumaini na msaada wa dhati katika jambo ambalo liligeuka kuwa somo kubwa kwa ulimwengu mzima, pale ambapo jitihada za dhati za kuokoa uhai wa mtoto wa miaka 13 Omayra Sanchez kushindikana. Omayra alizaliwa tarehe 28 ya mwezi Agosti mwaka 1972 katika mji wa Armero huko nchini Colombia. Hata hivyo, kwa muda kabla ya kufika mwezi Novemba mwaka 1985, wanasayansi walianza kutoa onyo dalili za volkano kuamka, na wakaeleza wazi kuwa endapo ingeripuka, barafu kubwa juu yake zingeweza kuyeyuka na kusababisha mkondo wa maji na matope kushuka kwa kasi kupitia mito iliyokuwa karibu na Armero. Ramani za hatari zilikuwepo, lakini tahadhari hizo hazikuchukuliwa kwa uzito unaostahili. Maamuzi ya kuchelewa na maisha ya maelfu ya watu yalibaki katika hatari pasipo kujua jambo lolote. Usiku wa tarehe 13 ya mwezi Novemba mwaka 1985, volkano aina ya Nevado de Ruiz ililipuka. Mlipuko wenyewe haukuwa mkubwa sana, lakini joto lake lilitosha kuyeyusha barafu juu ya mlima. Ndani ya muda mfupi tu, maji na matope vikaanza kusonga kwa kasi kuelekea chini. Giza la usiku na ukosefu wa tahadhari vilifanya wakazi wasitambue kinachoendelea. Volkano hiyo ilisababisha madhara makubwa kwa wakazi wa mji huo. Hii inatukumbusha tukio la mwaka 2023 katika ardhi ya Tanzania. Huko mkoani Manyara, katika eneo la Hanang, kulitokea maporomoko ya ardhi, tukio lililoleta madhara makubwa katika nchi ya Tanzania. Armero ilifunikwa ghafla, nyumba zilianguka, familia zikatawanyika, mji mzima ukabadilika na kuwa eneo la maafa. Katika machafuko hayo, msichana mdogo Omayra Sanchez alipatikana akiwa hai bado, lakini alinaswa chini ya mabaki ya nyumba ya familia yake. Lakini alikuwa na uwezo wa kuzungumza, kufikiri na kutambua kilichokuwa kinaendelea, jambo lililowashangaza watu wengi sana. Kilichowagusa watu wengi si hali iliyokuwa ikimkabili mtoto huyo, bali namna alivyokuwa akikabiliana nayo. Omayra alionyesha utulivu mkubwa zaidi, jambo lililowashangaza watu wengi, mtoto wa umri wake kuwa katika hali ile na kuwa na uwezo wa kuzungumza na waokoaji pamoja na waandishi wa habari kwa sauti ya matumaini. Aliwataja wapendwa wake na mara kadhaa alionekana akiwafariji waliokuwa wakimhudumia katika mazingira magumu sana. Lakini mtoto huyo aliweza kuwa na ujasiri mkubwa zaidi uliokuwa juu ya umri wake. Jitihada za kuweza kumwokoa mtoto huyo zilifanyika, lakini mazingira yalikuwa magumu sana: ukosefu wa vifaa maalum, hali ya hatari ya eneo hilo, na kutokana na kuwa na miundombinu mibovu ya mji huo, jambo lililofanya uokoaji wa haraka kuwa mgumu. Watu wengi walijitahidi kwa uwezo wao, lakini msaada wa kiutaalamu uliohitajika haukufika kwa wakati. Mtoto huyo aliweza kustahimili na kukaa kwa siku 3 katika hali ile. Baada ya kukwama kwa muda mrefu katika hali hiyo, Omayra Sanchez alifariki dunia tarehe 16 ya mwezi Novemba mwaka 1985. Kifo chake kilisababishwa na mamlaka za ndani za nchi yake kutokuweka mazingira mazuri kwa ajili ya majanga mbalimbali yanayoweza kutokea. Baada ya janga hilo la Armero, zaidi ya watu 20,000 walipoteza maisha. Katika idadi hiyo kubwa, jina la Omayra Sanchez lilibaki kama alama ya kumbukumbu, huku likiacha somo kubwa katika nchi yake na ulimwengu kwa ujumla. Hii inatufundisha kuwa nchi inatakiwa kuweka mazingira mazuri ili kuweza kukabiliana na majanga mbalimbali yanayoweza kutokea. Bila wasiwasi, mimi naondoka kwa sasa. Jina langu ni Captain Fanuel Steven. Salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka utatimiza ndoto.